TV tumekufikia.
Yes, mambo vipi? Langu jina naitwa Fabian Bwakila aka Baba Yaga. Haya, nakukumbusha tu ya kwamba hii ni Fabi TV na tunapewa nguvu na Yaga Furniture. Hawa ni watengenezaji na wauzaji wa furniture mbalimbali. Kwa hiyo kwa mahitaji yoyote ya furniture unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0683878381. Popote ulipo furniture inakufikia. Leo nataka nikukumbushe miaka ya nyuma kidogo, kwenye miaka ya 1990 mpaka kwenye miaka ya 2000 pale. Wewe mtoto wa 2000, kuanzia 2005, 2010 huenda kwa vitu ulivikuta, lakini watu wa 1990 watakuwa wanaelewa zaidi. Haya, kama ulikuwa ukijui kikosi cha wachezaji mpira cha kubuni kilichovuma, utafikiri ni cha watu wa kweli kama kiasi cha Simba na Yanga. Yaani kama unavyoweza kusikia Simba na Yanga, lakini pia kulikuwa kuna kikosi cha wachezaji mpira, kilikuwa ni kikosi cha kubuni, ambacho kikosi hicho kilikuwa ni kikosi cha katuni ambacho kilichokuwa kinachorwa kwenye gazeti la Sun. Wacha nikufahamishe, katika miaka ya 1990 hadi 2000 kulikuwa na wachora katuni waliokuwa wakichora katuni zenye historia ya kuvutia sana, kiasi ambacho ilifika hatua watu wakawa wanajua katuni hizo si katuni bali ni watu halisi na wapo wanaishi hapa hapa Tanzania. Moja ya katuni iliyopata umaarufu mkubwa ni kati ya katuni ya Bush Star, katuni ambao inahusu mambo ya mpira wa miguu. Haya, sasa leo nakuletea katuni yenyewe ya Bush Star pamoja na majina yao ili uwajue kila mmoja. Majina yao ni kama ifuatavyo. Katuni namba 1 ambaye alikuwa ni maarufu sana katika gazeti la Sun alikuwa anaitwa Kipepe. Huyu Kipepe alikuwa na lungu lake hilo, kwa hiyo akienda kuinda lazima utamkuta yuko na lungu. Kama uliweza kumuona nini, kuna mwigizaji wa kibongo hapa ambaye sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Pembe, alikuwa na lungu. Kwa lile lungu alikopi kwa mtu mmoja au kwa katuni ambaye alikuwa anaitwa Kipepe. Haya, katuni wa pili alikuwa anaitwa Anatolia Mzee Hui Hui. Anatolia Mzee Hui Hui, unaye alikuwa ni katuni maarufu, lakini Kipepe alikuwa ni maarufu sana. Lakini beki katili alikuwa anaitwa Sokomoko. Sokomoko naye ni maarufu mno, mama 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 mama, ni maarufu sana Sokomoko pamoja na Kipepe. Sasa Sokomoko yeye alikuwa ni beki. Sasa beki alikuwa ni katili mno, yeye ndo alikuwa beki kwa ajili ya kuzuia mipira. Lakini pia mtu wa nne, kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Mzee wa Magumashi. Hatari sana watu, Mzee wa Magumashi. Na najua kabisa kuna watu sahihi wananisikia wanakumbuka mbali sana ninapotaja kina Sokomoko, kina Kipepe, Mzee wa Magumashi. Lakini pia mtu wa tano alikuwa anaitwa Profesa Ndumi la Kuwili. Huyu jamaa ukiingia kwenye anga zake umeliwa. Lakini mtu wa sita alikuwa anaitwa Mzee Meko. Kudadadeki, upite wapi? Huyu mzee alikuwa ni kiboko, huwezi kupita na mpira hata kidogo. Lakini mtu wa saba sasa, huyu ndo maarufu kuliko wote. Mimi nasema hivyo, kama utaki unaweza ukanya maboga. Unajua anaitwa nani? Anaitwa Madenge. Madenge machachari. Madenge alikuwa anashika nafasi ya 7 au anacheza namba 7. Lakini mtu wa nane alikuwa anaitwa Mapugo Fundi. Huyu ni hatari sana. Wakati huo mtu wa tisa anaitwa Bobby Mazishi, mzee wa kafara. Huyo ni hatari. Kama mlikuwa mnafuatilia stori zake mtakuwa mnaelewa. Lakini mtu wa 10 alikuwa anaitwa Jua Kali. Wa 11 anaitwa Chepe Boy. Utamtaka, ni noma sana. Wachezaji wa akiba ambao hawapo kwenye picha ya Bush Party, wenyewe wako nje. Kuna mtu anaitwa Fido Dido.
Dido katika ubora. Lakini pia mtu wa 14 anaitwa Lodi Lofa. Huyu ni hatari. Dabi yao ilikuwa kama dabi ya Kariakoo au zaidi ya dabi ya Kariakoo, maana Bush Star wapinzani wao walikuwa ni Bon Town. Ndugu yangu, hatari hiyo ilikuwa ni hatari zaidi. Vituko vyao sasa wakati wa kujiandaa na mechi, kama ni mpinzani unaweza usiingie uwanjani, maana wanapiga tizi kwenye masufuria ya moto. Oh. Yaani ukiwakuta wanafanya mazoezi ni kama Mandonga alivyokuwa akijinadi kuhusiana na Shabani Kaoneka alivyokuwa anapiga ngumi kwenye mti mpaka magamba yanatoka. Yaani kama wewe ndio mpinzani wao, unaweza ukailisha mechi. Unaweza ukasema bwana, sisi hatuleti mechi uwanjani. Haya, huku yamejazwa kokoto ndani yake. Halo, utaachaje kwenda kuangalia mechi hiyo? Sufuria limejazwa kokoto, afu kokoto zile za moto, mtu anapiga pale ngumi. Kwa hiyo walikuwa ni wanafanya mazoezi ambayo yalikuwa ya kuvutia sana, mpaka wewe mwenyewe ambaye ni shabiki ambaye unafuatilia timu ulikuwa una hamu ya kwenda uwanjani kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira huo. Kama mazoezi tu yako hivi, huo mpira wenyewe utakuwaje? Langu jina naitwa Fabian Bwakila, na ukumbusha kwamba hii ni Fabi TV. Unachotaka kufanya ni kusubscribe na kukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Baba Yaga Furniture. Unachotaka kufanya ni kupiga 0683878381 ujipatie furniture yako kwa mahitaji ya furniture yoyote, furniture za majumbani, furniture za maofisini, furniture yoyote zile za mashuleni. Kama unataka kitanda cha sofa, kitanda cha kawaida, kama unataka showcase, vitu vyote vile vinapatikana. Piga hiyo simu chap. Kwa hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam tunatuma popote, ya nje ya Tanzania pia tunatuma mzigo na kufikia bila chenga.
Fabi TV tumekufikia.